Napenda kuongea neno hili. Mungu hali ugali. Na kama angekuwa anakula ugali na wahakikishia sio dona na udaga. Lakini hata kama ni mboga, hali samaki. Na hata kama anakula samaki sio sato na sangara. Mungu hali tunavyokula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakula sifa na utukufu. That is his menu. Hicho ndicho chakula chake, sifa na utukufu. Na ikionekana kuna mwanadamu yoyote anaingilia menu yake, atakuonyesha ya kwamba hivyo haviliwi. Na anachokifanya ni hichi, kwa kuwa wewe unakula sato na sangara, wewe unakula ugali, atakachokifanya akulishe ugali na wewe mlishe sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Hali hivyo, lakini na wewe kwa kuwa hali vyako na wewe usile vyake, kila mtu ale chake. Baba hanywi petroli kwenye gari, asante Yesu kwa petroli. Utukufu kula na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikosea ukala menyu ya Mungu utaonyeshwa, pengine takugharimu kuwa Bugando kwa miezi mitatu ndipo uelewe menyu ya Mungu hailiwi. Ili utapike menyu yake useme jamani, namshukuru Mungu, mguu ulikuwa umevunjika lakini sasa namshukuru Mungu ameuunganisha. Sema asante mwanangu kwa kunilisha, nilikuwa na njaa ya menyu ya sifa na utukufu. Wengi wanaamini wana nguvu za kufunga gidamu hapa chini. Ngoja nikwambie, kuna watu wamejaribisha kwenda hapo chini imeshindikana, mgongo umekataa. Mimi haya mambo naweza. Sio siku zote, ni mpaka amue kwamba nyonga teremka, kijana anataka kushuka huyo, msaidie, ili akipanda aseme namshukuru Yesu, nilishuka na nikafanyaje, nikapanda. Be grateful, lakini usichukue nguvu za Mungu, usichukue uwezo wake, usichukue sifa zake. Lolote ulilofanikiwa ni kwa sababu ameamua kukufanikisha. Be humble. Namshukuru Mungu na GPA ya 4.6. Unajua sisi tunasoma sana. Sisi tunasoma sana. Kwa kweli nimesoma sana. Pole we. Kuna wajomba kama wewe wamesoma sana na wamekula anaitwa gentleman degree 2.0. Na walisoma sana.